Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Jumapili ya jana huko nchini Marekani kumefanyika tuzo za muziki zinazoheshimika zaidi, Grammy Awards, ambazo zilikuwa za mara ya 61. Zimetolewa katika ukumbi wa Staples Center jijini Los Angeles, na mshereheshaji alikuwa mwimbaji Alicia Keys. Na haya ndio mambo matano makubwa unapaswa kuyafahamu. Childish Gambino aweka historia. Wimbo maarufu wa Childish Gambino, This is America, umeshinda kipengele cha rekodi ya mwaka pamoja na wimbo wa mwaka na kufanya kuwa wimbo wa kwanza wa rap kushinda vipengele vya tuzo hizo. Hata hivyo, Gambino hakuhudhuria tuzo hizo na pia alikataa kutumbuiza. Cardi B aibuka na tuzo kubwa ya hip hop. Cardi B naye ameandika historia kwenye Grammys. Rapa huyo ameshinda tuzo ya album bora ya rap kupitia albamu yake Invasion of Privacy, akiwashinda Pusha T, Mac Miller, Nipsey Hussle na Travis Scott. Ushindi wake umemfanya kuwa rapa wa kike pekee, yani solo, kushinda tuzo hiyo. Mara ya mwisho rapa wa kike ameshinda tuzo hiyo ilikuwa ni mwaka 1997 baada ya Lauryn Hill akiwa na kundi la The Fugees kushinda. Na hivi ndivyo Cardi B amesherekea baada ya ushindi huo.
One. Grammy, my nigga. Thank you so much. Thank you, God, again. Thank you for always supporting me. If it's nothing without y'all, my nigga. Thank you to my sister. Thank you to Partisan. Thank you to F. Thank you everybody that was with me, my nigga. Thank God. Thank my family. My mom's side of the family. My dad's side of the family. Thank you, everybody. And you want to know something? I read an article that Mac Miller family said that if he don't win, they want me to win. So I'm sharing this Grammy with you, motherfucker. Rest in peace. And thank you, everybody. Bronze up. Head the fuck up. Grammy. Yo, fuck this Grammy cookie, nigga. You fuck this Grammy. Thank you to my glam team. Thank you to Nisha for your choreography.
Drake azimiwa mic wakati akishukuru. Drake ni mmoja wa washindi katika tuzo za Grammy mwaka huu baada ya wimbo wake God's Plan kushinda kipengele cha wimbo bora wa rap. Wakati amepanda jukwani kupokea tuzo hiyo, star huyo alikuwa na maneno ya kusema ambayo yaliziponda pia tuzo hizo. Alieleza kuhusiana na historia ya tuzo hizo kuichukulia poa hip hop pamoja na wasanii weusi. Hata hivyo, wakati akiendelea kushusha madongo kwa tuzo hizo, matangazo yaliingia kabla hajamaliza hotuba yake. Alicia Keys asherehesha tuzo kwa ufundi. Alicia Keys alikuwa mshereheshaji wa tuzo hizo, lakini hakushindwa kuonesha uwezo wake wa kutumbuiza ambao uliteka hisia za watu kwenye mitandao ya kijamii. Mwimbaji huyo alitoa heshima kwa mpiga piano Hazel Scott na kuonesha alivyo na kipaji kwa kucheza piano mbili kwa wakati mmoja. Kingine kimevutia zaidi mtandaoni ni Alicia Keys ambaye pia amewahi kushinda Grammy mara 15 kupongezwa kwa kazi nzuri na mumewe Swizz Beatz. Hii ni video ambayo Swizz ameiweka Instagram ambayo imewavutia watu wengi.
Unbelievable. Unbelievable. You made that look too easy.
That was easy, huh?
You made that look your performance.
Can't wait to go home and watch it.
I'm so lit right now. It's time to party. It's time to motherfucking party. After the show, it's the after party and time to celebrate AK party and the Grammys a new thing, huh? Hold up, my love. You got stars on the ceiling because you the star that rolls the ceiling. Whose Grammy was it tonight? It's the Alicia Keys Grammys 2019. How you feel?
Amazing.
How you feel? Who's your best? Who's your best? You got a song? Hold up. You got a song out on every platform right now. What's it called?
Raise a Man.
Raise a Man. We're fit. Jesus. Jesus.
Come, let's go take a
Okay.
Na Na mwisho, hizi ni baadhi ya picha za red carpet. Well, asante sana kwa kunitegea sikio katika The Big Five ambayo leo ilikuwa ni kwa ajili ya tuzo za Grammy. Nikukumbushe kwamba nawe vile vile unaweza kuwa mshindi wa Tatu Mzuka, wewe pamoja na mpenzi wako katika msimu huu wa Valentines. Unachotakiwa kufanya, nenda katika menu ya M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money, chagua lipa bili, halafu namba ya kampuni weka 555111. Kumbukumbu namba weka namba zako ambazo ndo za bahati. Waweza kusema labda 214 323 617 wherever, na kisha ambatanisha na neno sauti. Alafu kiasi ambacho unaweza kuweka ni kuanzia 500 mpaka 30,000. Jana katika ile Super Mzuka Jackpot, washindi mbalimbali ambao waliibuka na ushindi wa takriban milioni 20 walipatikana. Na wewe pia una nafasi kwa kucheza Tatu Mzuka leo. Ukishinda na mapenzi yanashinda.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.